Yo, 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 yo. What's up, what's up, my people? Mkaje, mkaje lakini. I hope mmekuwa firi sana, wiki imekuwa njema, imekuwa shwari kabisa. Of course, nini tena tunahitaji kama si siku zikuwe mzuri, mambo ijipe. Tuendelee kusonga namna hiyo. Pia nami niko freshi kabisa, buheri wa afya, jezi maridawa hapa, maridadi kabisa. Basi niwakaribisheni tena kwenye another episode. I know hii itakuwa amazing sana because we have more lined up for you. Pale kwa transfer news, pale kwa weekend matches prediction kadhaa pale zipo. Kwa hivyo nakuomba usiweze kuondoka. Karibu kwenye episode 15 ya Jamvi la Spoti. Na kwenda kwa jina Komanda wa Spoti Kiondi Stanley. Pale mitandaoni kote tufuatilie jamani. Usikose pale. Ingia pale TikTok @StanleyKiondi, tafuta Jamvi la Spoti, ingia pale Facebook vivyo hivyo. Niwashukuru sana watu wangu wa IG. IG by the way, in the last 2 weeks tumeweza kusonga sana, tumepata almost 100K views pale IG because hizo reels kidogo kidogo za transfer news, hiyo ndio inatuweka pale na tunawashukuru sana. Zidi kufanya hivyo, piga share, piga hiyo comment yako, weka hapo, tazidi kufuatilia. Watu wa nguvu sana, shabiki shakiki. Manze, God our bless, God azidi kuwa nanyi mnapotafuta kila siku, asije akawasahau pia naye. Basi kwa siku ya leo, yale ambayo ningependa tuangalie kwa kina zaidi because this is a discussion, mambo yetu ya kispoti haya. Ya kwanza ya kutuleta karibu yani kwenye mchezo, nasema ile ya kufanya introduction ni kwamba hapo jana tumeshuhudia Kenya Police Bullets wakicheza garambe yao. Ilikuwa pale Abebe Bikila Stadium. Na la kuhuzunisha ni kwamba waliweza kucharazwa bao 1-0 na hawa Commercial Bank wa pale Ethiopia. Basi hiyo ikawanyima nafasi ya kufuzu kombe la CAF mabingwa Afrika, klabu bingwa Afrika. Our hopes ziliweza kupotea, lakini because these ladies wamejaribu sana. Ilikuwa their first time kuingia pale CAF, hawajawahi shiriki pale. Ilikuwa mara yao ya kwanza, lakini angalia mahali ambapo wamefika hadi finali ya kuqualify. Basi mimi sioni shida pale, hata ingawa waliweza kupoteza, lakini wamejituma kadri ya uwezo wao. Kwa hivyo tuwapongeze sana pamoja na kocha wao Beldine Odemba. Tumpigie makofi huyu binti, amefanya kazi mzuri sana. Ameongoza pale, amepiga Tanzania. Nani alikuwa anatarajia? Simba Queens walinyoroshwa mabao 3-2. Na tulifurahia sana. And now yenye wamepoteza ni kama kawaida, kuna kupoteza, kuna kushinda, kuna sare na chenye unapokea tu, yani unakubali tu yani matokeo. So hawatakuwa wanaenda kushiriki pale CAF because waliweza kuwa eliminated. So hiyo ni ya kutukaribisha karibisha tu kwenye kitengo cha Jamvi la Sport episode 15. Sijui wazo lako ni lipi about Kenya Police Bullets vile ambavyo wamecheza. Kwako wewe unaona nini? Tunaweza tukalete jambo lipi lile pale angalau matokeo yawe mazuri? Ni changes gani kocha Beldine Odemba anaweza akafanya? Hata ile safu ya ama wasaidizi wake pale kwenye klabu ni nini wanaweza wakafanya ili next time wasije wakapoteza kwenye finali kama hii. Moving on, tutaingia pale kwa transfer news. Najua kila timu sasa hivi tayari wamefanya marekebisho pale. Kama ni safu ya ulinzi ilikuwa na shida kidogo, kama ni safu ya kati pale ama ni ushambulizi, wote tumeona kile vile timu wameendelea kufanya mambo yao. Ni kwamba signings zimefanywa na bado wengine wanazidi kutekeleza zingine. Na transfer window of course tunajua inafungwa leo ya usiku wa leo saa 6 pale, hali yote itakuwa imefungwa. Zile rumors, everything, transfer links zote zitakuwa zimekamilika, na timu ambayo haitakuwa imefanya usajili wowote basi watakuwa na ligi mzito sana, itakuwa ni balaa kubwa kwao.
But up to now tumeangalia kila klabu wamefanya saini kadhaa zile ambazo zitawasaidia sana. Naona pale Chelsea karibu wanaleta, ni kuleta ukitoa. Ndo hali ilivyo, wanazidi kupakia wengine wakiondoka. Transfer news za leo ni kwamba IVAN TONEY tunamjua, striker huyu Mwingereza pale amekuwa akiitumikia klabu ya Brentford. Ni kwamba ameweza kuondoka ama tayari mambo yamekuwa shwari kabisa, maelewano baina ya klabu ya Brentford na Al Ahly ya Uarabuni pale. Na atakuwa na saini mkataba wa miaka 3, 3 year contract akiwa pale Al Ahly, na pesa ambazo zimewagharimu Al Ahly kumnunua huyu jamaa ni kwamba ni 40 million pounds. 40 million pounds for IVAN TONEY. Yeah. Si mbaya, si mbaya, iko sawa. Yeah, acha enda akajaribu pale Uarabuni. Moving on ni kwamba Wilfried Zaha, tunamjua huyu striker ambaye ameitumikia klabu ya Crystal Palace na hapo last season akaweza kuondoka akajiunga na Galatasaray na hajaweza kupata ule muda wa kutosha wa kucheza pale Galatasaray, na hadi sasa hivi ameamua ya kwamba ni heri uende mahali ambapo utapatiwa hata moja hivi mbili, akaweza kuchezea. So ameamua atakuwa anajiunga na klabu ya Lyon kwa mkopo, and itakuwa ni of course ni loan, but deal itakuwa imeivana vizuri if Lyon watakubali kumlipa zile hela zake za kila wiki, mshahara wake wa kila wiki ndio waweze kumchukua. So up to now, ninavyofanya hii video ni kwamba bado hajaweza kukubaliana kabisa. So wakikubali kumlipa hizo atakuwa sawa kuondoka pale. Moving forward ni kwamba Romelu LUKAKU Bolingoli jasho yeah, amesema kwamba yeye ndio mchezaji peke yake pale ametembea zaidi ya timu tano chini ya miaka 5 hivi. Yeah. Ameweza kutembea, ameenda Chelsea, akaenda Everton, akaenda Manchester United, akaenda Roma, akaenda Inter Milan, na sasa hivi amesema kwamba msimu huu wa mwaka 2024 na 25 atakuwa anakipiga pale Napoli. So Napoli wameweza kumnunua Romelu LUKAKU from Chelsea na wamelipa karibia pauni ngapi hizi? Zilikuwa 30 million pounds. Yeah. 30 million pounds plus 15 million zile za add-ons. Yeah. So Bolingoli atakuwa anakipiga pale Napoli. Yeah. Ambayo inatupatia tena taharuki nyingine kwamba LUKAKU ameweza kujiunga na Napoli. Je, Victor OSIMHEN atakuwa anafanya nini? Basi ya Victor OSIMHEN tutaweka kando kidogo kwa sababu bado ni kama giza nuruni. Hajaweza kupata klabu ambayo itaweza kugharamia yale mambo yake, mshahara pamoja na contract. Kwa hivyo bado hatujapata taarifa kamili iwapo atakuwa anaondoka pale klabu Napoli. Mwingine ambaye ameweza kufanyiwa ile transfer ni kwamba Federico Chiesa, winger huyu ameweza kuondoka klabu ya Juventus akajiunga na klabu ya mwana Liverpool. Liverpool wanaendelea kutengeneza ile safu yao ya ushambulizi iweze kuwa thabiti sana. And so Chiesa maybe ama yeah, atakuwa anacheza this weekend versus Manchester United because Liverpool watakuwa anacheza na mwana Manchester United. So if Chiesa atakuwa anaingia pale, mwana United akona kibarua, akona kazi ya kutekeleza weekend hii. Liverpool waliweza kumnunua kwa kiwango kidogo sana cha hela. Imagine 10 million pounds plus 2.5 million pounds zile za nyongeza za juu. But ndivyo walikubaliana. Juventus wakasema nao, kifaa hiki kizuri lakini si kwetu, pengine pale Liverpool. So Chiesa atakuwa anajiunga nao pale kwa mwana Liverpool na atawatumikia kwa miaka kama 4 hivi.
Yeah, 4-year contract deal pale kwa mwana Liverpool. Nyingine ni kwamba Aaron Ramsdale baada ya kukosa nafasi ya kutumikia klabu yake ya mwana Arsenal pale, ameweza kuondoka pale na kujiunga na klabu ya Southampton, na tumeangalia what he did the last match akiwa pale kwenye mashabiki. Alifurahia sana kujiunga na Southampton because last season hajahusishwa kikamilifu kwenye kile kikosi cha kwanza chake Mikel Arteta pale Arsenal. So Ramsdale officially amejiunga na Southampton for how many pounds? £24 million plus £25 million zile za adds on. Yeah, so he's worth it. Atakuwa anatumikia klabu ya Southampton. Kufunga sajili ni kwamba Petrovic ambaye ni mlinda lango wa timu hii ya Mwana Blues Chelsea ni kwamba atakuwa anaondoka kujiunga na klabu yake ya zamani Strasbourg kwa mkopo hadi Juni mwaka ujao. Vile vile kipa mwingine ambaye ni Kepa Arrizabalaga kutoka pale klabu ya Chelsea akaweza kujiunga na klabu ya Real Madrid, lakini matarajio yake ni kwamba Lunin angeweza kumwachia ile nafasi ya kwanza, lakini jambo hilo halijaweza kutokea pale. So amerudi tena Chelsea, lakini hatakaa pale, ameondoka tena kwa mkopo klabu Bournemouth, ambapo ataweza kuwatumikia hadi mwaka wa 2026. Kuna more transfer news ambazo hatujazizungumzia hapa, the likes of Ugarte pale, kina Merino kuja pale Arsenal, zote hizo zipo kwenye mitandao yetu zikiwa moja moja kando kando yani. Kwa hivyo uweze kututembelea pale, uweze kujifunza mengi vile hii transfer news imekuwapo. Tukimalizia ni kwa nini sajili ama why is Victor Osimhen transfer a gamble? Ni kwa nini inakuwa kama karata? Ni kwamba klabu nyingi waliweza kujitokeza kwamba wanamhitaji huyu kiungo mshambulizi kutoka pale klabu Napoli, lakini hadi sasa hivi wote wanakuja wanaondoka. Unaona, wanasema leo wanazungumza pale, lakini tena wanaondoka. Chelsea na Al Ahly ndio wamesalia pale. Kwa nini iwe ni kiungo mzuri sana, lakini klabu nyingi wameweza kujiondoa pale, hawamuhitaji tena? Swali kwako ewe shabiki, nena nami pale kwenye mitandao yetu ya kijamii @StanleyKiondi, @JamvilaSpoti. So for now tutamalizia hapo kwa transfer news and also zile habari zingine za UEFA Champions League. For now niweze kumpisha mwenzangu Okongo Jackson aweze kutuletea predictions za weekend hii. Kumbuka lazima tuwekeze, lazima tuwekeze. Once a gambler, always a gambler. So this weekend kuna more games. Chagua mbili tatu hivi kwa ule ubashiri ambao utaweza kupata. Chagua tano hivi, wekeza na ile stake ambayo ipendayo na you'll thank me later. Yeah. So bye bye. Acha tuone prediction mambo vile yalivyo. Niite komanda wa sport Kiondi Stanley, jina langu halisi hilo. Tembelea mitandao yetu ya kijamii @StanleyKiondi, Jamvi la Spoti. Bye bye.